Mfuatiliaji wa www.nurdinmohamed.blogspot.com. Hii ni On Trending ambapo tunagusa vitu vilivyo trend kwenye social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Na leo tutakuwa na story mbalimbali ambazo zimetrend kuanzia 255 Bongoland hadi kwenye ardhi ya Trump. Kwa stori za nyumbani, I mean 255 Bongoland, utakuwa na Nurdin Mohamed, lakini kwa mastori ya town tutakuwa na presenter wetu Tedagwa kutokea 254 Kenya. Tukianzia nyumbani 255 Bongoland, tuna story ambayo inahusu utambulisho rasmi wa msanii kupitia lebo ya WCB anayekwenda kwa jina la Malomboso. Utambulisho rasmi ulifanyika Januari 28, 2018, lakini kwenye utambulisho huo watu mbalimbali walizungumza akiwemo na Mkubwa Fella. Na Mkubwa Fella aliongelea mambo kadhaa hivi kuhusiana na historia ya Malomboso, lakini pia alivyokutana na Diamond Platnumz kuzungumzia hilo swala, na alianza kwa kutoa maelezo kuhusiana na alivyokutana na Diamond Platnumz na kuongelea swala la Malomboso.
Siku walivyotoa wazo la Malomboso, mimi sikupinga kwa sababu Malomboso naye anataka hatua. Alafu ukiangalia Beka tayari kishasimama, Aslay kishasimama, bwana Enoch Bella ndo katoa Sauda inafanya vizuri. Sasa kuna kitu gani niache kwamba wazo alilotoa Nasibu, na Nasibu ameonyesha kwamba yeye anampenda kimoyoni Malomboso, nikamwambia sawa.
Yes, hakuishia hapo tu, alijaribu kuendelea kutoa maelezo kuhusiana na wasanii ambao amewatoa na wale ambao wanafanya hit song hadi sasa hivi, na alitaja idadi ya wasanii ambao amewatoa na idadi ya wasanii ambao wanafanya vizuri hadi sasa hivi.
Sijawahi hata mtu mmoja, mtu wa media aseme Fella tumetengeneza tuzo tumekupa, lakini mimi na kumbukumbu zangu nimewatengeneza wasanii 105 wanaofanya vizuri 32, na nitakupeni maajabu, mtu anayefanya mwingine vizuri ni Jux, ni nguvu yangu
Lakini pia Fella hakuishia hapo, alitoa ya moyoni, alielezea anachokifikiria na anachokitamani siku moja kitokee.
mimi kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna vitu tunavipikaga tu, wanapika watu wa media, wanapika watu wa kawaida. Mimi nafurahi kabla sijafa huyu afanye ngoma na Kiba, ili mradi tuwapunguzie nguvu wale wanaetafuta sababu ya kuwagombanisha wa vijana bila sababu. Maana hatujui mpaka leo ugomvi wa Kiba na huyu, lakini watu wanaandika wao, wanapata hela wao.
Pia Diamond Platnumz alizungumza maneno kadhaa kuhusiana na swala zima la kuwa manage wasanii, ambapo inaonekana kwamba kwa sasa WCB inamiliki wasanii 6 na kama wanaweza wakabaniana hivi, lakini Diamond Platnumz haoni kama kuna tatizo kuhusiana na hilo swala. Pia alifunguka yafuatayo kupitia www.nurdinmohamed.blogspot.com.
Unajua ukimsaidia msanii mmoja, umesaidia familia yake nzima, mama yake, baba yake, na watu tofauti tofauti, na mtaa pia wanaye marafiki, kwa sababu mimi nimesapotiwa, nimesaidia familia yangu, pia nimeweza kusaidia na watu wengine.
Pia alimwagia sifa Malomboso kutegemea na muziki ambao anaufanya. Alitoa maelezo kadhaa hivi kuhusiana na Malomboso na muziki wake ambao anafanya.
Katika muziki wake ukisikiza pale, kwanza anapiga live pale, ukienda kwenye video yake, idea zake, uimbaji wake ni tofauti kabisa.
Mwisho kabisa, Diamond Platnumz alitoa maelezo kuhusiana na ile hoja ambayo aliitoa Fella alipokuwa jukwaani na kumuomba Diamond Platnumz kwamba siku moja anatamani aone kolabo yake Diamond Platnumz na Alikiba, na Diamond alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na collaboration kati ya yeye na Alikiba.
Tutafanya bro, kwani ina ubaya gani? Ina ubaya yote.
Okay, hiyo ndiyo story kubwa iliyo trend this week kupitia 255 Bongoland na www.nurdinmohamed.blogspot.com. Kwa sasa tunaungana na presenter wetu kutokea 254 Kenya, Tedagwa, ambaye anatusogezea mastori ya town.
Yes, straight kutoka Kenya na ripoti Nurdinmohamed.com. Yani hii ndio sehemu pekee ambapo unapata stori zote ambazo zina trend kwenye entertainment kutoka pande hizi za Kenya, lakini pia nje ya mipaka ya Kenya. Mi naitwa Ted Agwa na of course ni siku nyingine, nafasi nyingine pia tunakutana hapa hapa, na leo hii kati ya stories ambazo napenda kuzungumzia ni ambazo zina trend na zinazungumziwa pande hizi za Kenya, lakini pia tutavuka mipaka hadi West Africa, nazungumzia nchi ya Nigeria. Alafu mwisho kabisa tutaangazia stories za burudani ambayo imekiki hii wiki ambayo ndo imeanza, dunia nzima. Karibu sana once again, mimi naitwa Ted Agwa, na kati ya stories ambazo napenda kuanza nayo kutoka hapa nchini Kenya ni kutokana na mwendokasi ambao umeanza kwa mwaka wa 2018 ambao naweza kusema wasanii wengi wameuanza mwaka huu kwa mwendo wa kasi sana. Baadhi ya wasanii tu ambao wanaweza nikawataja ni pamoja na Octopizzo, Khaligraph Jones, rapper ambaye sasa hivi anakuja kuiteka Afrika Mashariki na Afrika, and of course pia nawazungumzia Sauti Sol, kundi ambalo sasa hivi naweza kusema wameamua kuja kivingine, style nyingine, ambapo huu mwaka watatoa EP kama EP ya album ambao labda watatoa baadaye, lakini wataanza na EP ambayo itakuwa na nyimbo, jumla ya nyimbo kama 9 na 10 hivi, ila sina idadi kamili, sina uhakika, kwa hiyo siwezi kwenda deep sana kuhusiana na swala hilo la project ya Sauti Sol ambao inakuja karibuni in the market. Ukiachana issue Sauti Sol na wasanii wengine pia ambao wameanza mwaka 2018 kwa kishindo, msanii kutoka pande hizi za Kenya, rapper Octopizzo alifanya kitu kikubwa sana au alifanikisha kitu kikubwa sana kwa kuirepresent Afrika Mashariki. Yani aliwakilisha Afrika Mashariki kwenye tuzo za Grammy awamu ya 60 ambayo ilifanyika tarehe 28, siku kama mbili, siku moja ambayo imepita, nchini Marekani katika jiji la New York. Yani hii ndio imekuwa first time ambapo rapper huyo amepata mwaliko huo, lakini pia kuweza kupata recognition, kuweza kurepresent East Africa kwenye tuzo hizo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kina some respect kwa kitu ambacho jamaa anafanya, kwa sababu unajua sio kitu kidogo kwa msanii kama huyo kupata, unajua ni honor, it's an honor kuweza kupata achievement kama hiyo. Ukiachana na Kenya, tunavuka nje ya mipaka ya Kenya na sasa hivi naelekea hadi nchini Nigeria, ambapo of course kama tunavyojua sasa hivi nchini Nigeria ni kati ya nchi za West Africa ambazo zimeiteka Afrika kimuziki, kwa maana kwamba yani muziki ya Nigeria imepenya kila sehemu, kila kona ya Afrika. Na of course mwishoni mwa mwaka jana, headline ambao iliweza kuzungumziwa sana kwenye entertainment ni Davido na Wizkid ambao waliweza kupatana baada ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama beef kati yao, na waliweza kukutana, kila mmoja alihudhuria katika party ya mwenzake na kuonekana kupeana support na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nchini Nigeria napenda kuzungumzia swala ambalo right now pia inaonekana kwani muziki wa Nigeria, yani it's kind of, yani Afrika nzima, hata ukija hapa Kenya unakuta kwamba muziki wa Nigeria unapenya sana kuliko hata muziki wa nyumbani, umeona? Na ni kitu ambacho labda kile ambacho ningependa kuzungumzia hii industry ya Nigeria ni umoja ambao wasanii wanao. Unajua umoja wa wasanii wa Nigeria yani ni kitu kikubwa sana, na nafikiri ndio kitu ambacho ina lack Afrika Mashariki na hata Kenya, hata labda Tanzania the same thing. But I think tukirekebisha wasanii tuweze kuwa na umoja na kufanya vitu ambavyo yani ushirikiano, collaboration, kupeana support bila kuangalia wala kujali ni msanii gani. Lakini tukiendelea hivi na vile jinsi mambo yalivyo, ni ngumu sana kuweza kufanikisha lengo hilo. Na kitu ambacho napenda kuzungumzia pia kwenye industry ya Nigeria ni kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao mambo mengi yanatarajiwa kwenye industry ya muziki wa Nigeria. Kuna collaboration za kimataifa na wasanii, yani wasanii wa kimataifa, anazungumzia wasanii wa Marekani ambao wanafanya vizuri dunia nzima. Kwa mfano msanii kama Tekno Miles anatarajiwa kuachia ngoma yake ambao amemshirikisha Drake mwaka huu. Kuna pia boss wa Mavin Records, namzungumzia Don Jazzy ambaye pia ni producer mkubwa Afrika, anatarajiwa kuachia ngoma yake ambao inasemekana alifanya na Rihanna baada ya kuzipost zile picha ya kutease collaboration ambayo alisema kwamba inakuja na ingetoka mwaka 2018, mwaka huu ambao umeanza. Kwa hiyo Nigeria, industry ya Nigeria inategemea kupata mafanikio makubwa na vitu vikubwa mwaka huu wa 2018. Kwa hiyo ndio story pekee ambayo ilikuwa inatoka Nigeria time hapa. Baada ya Kenya na kuvuka West Africa, Nigeria, sasa tunavuka nje ya mipaka ya Afrika ambapo tunaelekea straight hadi Marekani ambapo wiki hii Vitu ambavyo vimeweza kuchukua headlines za stori za burudani ni ugawaji wa tuzo za Grammy za awamu ya 60. Nazungumzia tuzo za Grammy awamu ya 60 ambayo ilifanyika tarehe 28 jijini New York, Marekani, for the first time after so many years. Na kilichotokea ni kwamba wasanii ambao waliweza kumake headlines na kung'ara sana kwenye tuzo hizi ni pamoja na Kendrick Lamar na Bruno Mars, ambao wote kila mmoja alitoka na Bruno Mars alitoka na tuzo 6, ikiwa pia aliweza kunyakua tuzo kubwa kwenye awadi hizo. Nazungumzia tuzo ya album bora ya mwaka. Album yake ya 24K Magic iliweza kunyakua tuzo ya album bora ya mwaka, na msanii na pia rapper, msanii rapper kutoka pande za Marekani pia namzungumzia Kendrick Lamar, pia aliweza kumake headlines na kung'ara sana kwenye tuzo hizo baada ya kunyanyua tuzo 5, jumla ya tuzo 5, msanii Kendrick Lamar. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo pia vilitokea kwenye tuzo hizo ni pamoja na outlook ya wasanii ambao walitokelezea kwenye tuzo hizo, muonekano na vitu kama hivyo, ambao wengi walikuwa na fashion za hatari kila mmoja na walikuja na nazungumzia partner wao ambao wanaweza kusema wasanii kama Jay-Z na Beyonce ni kati ya couple ambazo zilipendeza zaidi na kuchukua headlines kwa kuvaa na kutokelezea vizuri kwenye tuzo hizo. Wasanii kama Rihanna, wasanii kama wakina Rick Ross, wasanii wengi tu tofauti tofauti wa Marekani walitokeza na kuhudhuria tuzo hizo ambazo naweza kusema ni kati ya tuzo zenye heshima zaidi nchini Marekani. Bwana, ni hayo tu ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. Usisahau kukaa karibu hapa hapa ili kupata stori zote ambazo zina trend na zinazungumziwa sio tu Afrika Mashariki lakini pia Afrika na dunia nzima. Mimi naitwa Ted Agwa, kama kawas kama dawas, hapa hapa ndo sehemu pekee ambapo unapata mambo kama hayo. Bye bye for now, see you soon.
Okay, asante sana Tedagwa na kwa videos kali, audios kali pamoja na story kali zinazotrend kwenye social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, zote zipate kupitia www.nurdinmohamed.blogspot.com. Lakini pia ungana nasi kupitia social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamed01 na Instagram kwa Nurdin_Mohamed TZ. Pia usipitwe na videos kali, subscribe YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo Nurdin Mohamed. Ahsante.